Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwambia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sikia, siku zote za maisha yako. Lakini hata hizo siku zote, hizo siku za maisha yake zote hata sijafika, anapigwa tayari. Bwana asifiwe. Amefanya nini yule anapigwa? Amefanya nini anapigwa? Dhambi. Wote kujibu. Tutaona kwa mbele. Na ni kweli kabisa, walipotoka pale kuna mambo makubwa Yoshua alifanya. Haleluya! Kuna mambo makubwa. Musa alipiga maji akagawanyika. Yoshua aliamrisha makuhani wakaweka miguu yao kwa maji na maji yakagawanyika. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini akapigwa jamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpango wa Mungu kwetu ni kushinda adui na kufika kwa hatima zetu. Ndio mpango wa Mungu. Kama hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama siku zote za maisha yako, vile ilivyokuwa pamoja na Musa atakuwa pamoja na wewe. Uwe na ushujaa na uhodari mwingi, maana ni wewe utakayewarithisha watu wangu. Hey. Mwambie mwenzako, je, unajua kuwa mimi ni nyota ya familia yetu? Mwambie. Mwambie, je, unajua kuwa mimi ni nyota ya familia yetu?
Je, unajua kuwa mimi ni nyota ya familia yetu?
Wewe waambia nani? Tuongee peke yako. Wewe njoo hapa. Njoo hapa mama.